Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kesi ya Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeahirishwa tena mahakamani na kupelekwa mpaka tarehe 16 ya mwezi wa sita, huku kigezo cha kuahirisha kesi hicho kikidai kuwa upelelezi bado haujakamilika. Upelelezi upande wa aliyeshtaki kwa maana ya serikali. Mawakili wao wameomba kesi isogezwe mbele ili waweze kukamilisha upelelezi wao. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa onyo kali kwa mtu yeyote kutamka neno lolote bila ruksa rasmi ya mahakama baada ya hakimu kuwa ameshaingia mahakamani. Hatua hiyo imekuja kufuatia tukio la mshtakiwa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kuingizwa mahakamani kisha akanyosha mkono juu na kutamka kauli ya kisiasa ikisema no reforms no election. Na huku yeye alitamka no reforms, lakini wakaitikia no election wale ambao walikuwa wanasikiliza au wafuasi wa Chadema waliokuwa wanafuatilia kesi hiyo ndani ya ukumbi wa mahakama mbele ya hakimu. Hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ametoa onyo hilo leo Juni 2, 2025, ambapo pia aliwakumbusha wote wanaohudhuria kesi hiyo kwamba mahakama ni chombo cha haki kinapaswa kuheshimiwa na kuwa kitendo cha kuzungumza bila ruksa ni kosa linalodhoofisha hadhi ya mahakama. Akifafanua uamuzi wake, Hakimu Kiswaga amesema hakuna ubishi kwamba mshtakiwa alitoa maneno ambayo wakili wa utetezi ameyarudia kwa ufasaha akitamka no reform no election. Hakimu akiingia ndani ya chumba cha mahakama, mahakama inakuwa iko kamili tayari kwa kuanza kesi bila kujali nani amekwisha ingia tayari na nani bado, alisema Kiswaga. Amesema maneno aliyoyasema mshtakiwa tayari mahakama ilikuwa imeshaanza, hivyo hilo halikuwa sahihi na si tu kwa mshtakiwa pekee bali hata kwa walioitikia hawakuwa sahihi, kwa sababu mahakama ikishakaa hakuna mtu mwingine wa kuzungumza. Natoa onyo kali kwa mshtakiwa, lakini hata kwa wengine kutokutamka neno lolote isipokuwa mahakama. Mawakili wa pande zote mnatakiwa kusaidia hili, maana nyie ndiyo unaosaidia mahakama na sio sahihi kwamba alichokifanya ni kwa sababu alichelewa kuingia mahakamani. Lakini hata hivyo ametoa mwongozo kwa tarehe ijayo kwamba mahakama itaingia kwanza, ndipo kesi iitwe, ijulikane ni kesi gani, ndipo mshtakiwa aingizwe mahakamani. Aidha, akitoa uamuzi wa kuahirisha kesi hiyo, Hakimu Kiswaga ameutaka upande wa mashtaka kutoa mrejesho mahakamani hapo juu ya hatua waliofikia katika upelelezi wa kesi hiyo ili ukamilike, kwani upelelezi kuchukua muda mrefu ni kuchelewesha haki ya mshtakiwa. Ukirudi kwenye amri ya mwisho, mahakama imesema kwamba kesi iendeshwe kwa kufuata sheria na utaratibu na pia tuache mihemko, alidai wakili Katuga. Mapema wakili wa serikali Nasoro Katuga aliwasilisha maombi mawili, mojawapo ikiwa ni kuiomba mahakama ichukue hatua dhidi ya kauli hiyo ya Lissu, kuwa kauli hiyo ya mshtakiwa mbele ya hakimu ni ishara ya dharau na pia inavunja heshima ya mahakama ambayo inategemewa itende haki, na pia ameomba kuahirishwa kwa kesi hiyo. Ombi letu ni mahakama itoe amri kwa kutumia kifungu 114A cha sheria ya kanuni ya adhabu ili kudhibiti mwenendo wa shauri hili. Mahakama ni chombo cha kutoa haki kwa mujibu wa katiba na sheria, na hivyo lazima iheshimiwe.
Katuga ameongeza kuwa ukumbi wa mahakama sio jukwaa la siasa na kudai kwamba mahakama inaanza ni pale hakimu anapokuwa mahakamani, ambapo ni hatari kama suala hilo lisipoangaliwa litashusha heshima ya mahakama zote. Kwa kitendo kilichotokea, tunaomba mahakama itolee uamuzi. Vifungu vya kuzuiwa haya vipo kwa sababu mahakama ilisubiri kuita kesi hii hadi hayo haweze kuisha kama hatutaheshimu mahakama. Halafu tunataka itende haki, haitakuwa sawa, alidai wakili huyo. Lakini katika ombi la pili, wakili Katuga ameomba kuahirisha kwa kesi hiyo kwa sababu upelelezi haujakamilika. Jarada limerudishwa ofisi ya upelelezi kumaliza upelelezi baada ya kulisoma na kuona kuna baadhi ya upungufu umeonekana. Hawawezi kusema ni kwa eneo gani hilo kwa sababu litaleta mkanganyiko. Upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki amepinga vikali hoja ya kuwa mshtakiwa amekosea. Amedai kuwa Lissu aliingia mahakamani baada ya hakimu tofauti na utaratibu wa kawaida, jambo linalosababisha mkanganyiko huo. Wakili Peter Kibatala ameongeza kuwa maneno aliyosema Lissu si matusi na kwa hiyo hayawezi kuchukuliwa kama kosa la jinai. Wakili Dr. Rugemeleza Nshala amedai hakuna jambo la kuchunguzwa zaidi kwani maneno ya Lissu yako wazi na mshtakiwa anatakiwa kuachiwa huru hadi pale upelelezi utakapokamilika. Baada ya kusikiliza hoja zote, Hakimu Kiswaga ameamua kuwa mahakama haiwezi kufuta kesi kwa sababu upelelezi haujakamilika, lakini akisisitiza kuwa jamhuri inapaswa kuendelea kutoa mrejesho wa maendeleo ya upelelezi kwa wakati. Na kwa namna hiyo kesi hiyo iliahirishwa hadi Juni 16, 2025 kwa ajili ya kutajwa, huku mahakama ikisisitiza kuwa heshima na utaratibu wa vikao vya mahakama lazima vizingatiwe na watu wote wakiwemo mawakili, maofisa wa mahakama, lakini pia askari na wananchi. Katika kesi hiyo inadaiwa April 3, 2025 jijini Dar es Salaam, mshtakiwa Lissu akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam alitengeneza nia ya kushawishi au kuchochea umma ya kuweza kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Tanzania kwa kusema maneno yafuatayo. Walisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi, hivyo hiyo ndiyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha sana sana huu uchaguzi, tutaenda kuvuruga kweli kweli, tunaenda kukinukisha vibaya sana. Hayo ndo yalikuwa maneno ya Lissu ambayo yamemtia hatiani mpaka muda huu. So hii ni kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya Kisutu, lakini imeshaahirishwa tena. So tunaendelea kusubiria mpaka hiyo tarehe 16. Je, mbichi na mbivu zitajulikana au kesi itaahirishwa tena? So ni swala la kusubiri mpaka hiyo tarehe 16.